Katika mwezi huu wa Rajab tarehe 27, kama alivyotuelezea ustadh kuhusu Miraj na Isra na Miraj, kuna wale watakaofanya hiyo sherehe. Tungependa Sheikh atufafanulie katika hiyo. Jazakallahu khair.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu, kama alivyouliza Sheikh Said kuhusiana na mwezi wa Rajabu katika tarehe 27 katika baadhi ya miji na hasa ikiwemo miji yetu ya Afrika Mashariki na hasa Kenya na Tanzania, ni kwamba watu wanafanya sherehe ya wanaita ya Miraji. Watu wanajikusanya msikitini, wanasoma kisa cha Miraji, na vile vile pale patakuwa kuna mpunga haukosi, madufu na kaswida. Ni kwamba ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo ni mukhtalafu fihi na tulishakumbushana zaidi ya mara moja, yani mambo ambayo hayajulikani ni masala ya Miraji. Ni sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Miraji, lakini haijulikani ilikuwa ni katika mwezi gani. Baadhi ya wanachuoni wanaeleza katika Rajabu, wengine wanaeleza katika Ramadhani, wengine wanaeleza katika miezi mingine, lakini ile kauli ambayo ni sahihi kwamba aliondoka katika mwezi fulani haijulikani. Na laiti pangelikuwa na kheri, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angetuambia. Baya zaidi ni kwamba Waislamu usiku wa 27 wanasomeana kisa cha Miraji, alafu asubuhi wanaamka wamefunga. Anauliza umefunga nini? Nafunga Miraji. Sasa hebu tumia akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka usiku. Tena angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kitandani kwake, safari ya Isra na Miraji inaanza, akarejea, anarudi kitandani, anakuta kitanda bado kina joto joto, umbali wote ule. Safari ya Miraji ilikuwa ni usiku, wewe unafunga mchana, nani amekwambia ufunge? Na vile vile huwa tunakumbushana ndugu zangu, ili Allah akulipe, jitahidi ufanye mambo mawili: al-ikhlas wal-mutabaa. Al-ikhlas, wewe umefunga kwa ajili ya Allah, sharti moja limepatikana. Sharti la pili mutabaa. Je, Mtume amekuamrisha ufunge Miraji? Hapana kuniamrisha. Allah hakulipi. Nani amekwambia shekhe? Subhanallah. Mambo mengine ndugu zangu, hata kama wengine wanakuambia sisi tumezaliwa tunayakuta, ndio hoja hiyo. Haya ni maneno ya washirikina, Allah ameeleza ndani ya Qur'an. Wakiambiwa waachane na ushirikina wao, wanasema sisi tumewakuta wazee wanaabudia masanamu, alafu unasema hayafai. Haiwezekani. Sisi tutawafuata, tutawaenzi wazee. Maafa wallah. Kwa hiyo swala la kufunga Miraji haifai. Lakini Waislamu siku yoyote ile, mwezi wowote, muda wowote, kukumbushana Israi na Miraji inaruhusiwa katika sheria. Lakini kwa mfumo ambao tumeuzoea katika miji yetu inakuwa haifai. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, tarehe 27, 26 kuamkia 27, tukumbushane wale ndugu zetu Kenya, Tanzania, ambao hata wakati mwingine hata hapa hapa inawezekana Riyadh wapo. Kuna baadhi ya watu wametoka na mila zao Afrika, hawaziachi. Mwingine anakuambia mimi si wafuati mawahabi. La ilaha illa Allah, ni msiba. Allah tuongoze.
Sheikh njoo pale.
Naam.
Mimi nakaa pale Sheikh.
Kaa kaa pale.
Unajua mimi niko Jamaat al-Imam. Asalamu alaykum.
Salamu
Asalamu alaykum.
Salamu.
Bwana, mimi ni dereva Sheikh Yassin Twaha fi Jamaat al-Imam. Nafanya Jamaat al-Imam. Sasa ndio nataka kumuuliza swali hili. Yeye ajua wale tulabu wa jama wakati wa saa 6 ndio akwambia mimi nina muhadhara, siwezi kwenda nikaswali. Wako wengi, lazima tuwabebe tuwapeleke kwenye filasi vyao huko. Na mimi nafanya Jamaat al-Imam pia. Huwezi kusema utawacha gari pale uingie mahali ukaswali.
Na wamehe wakwambia bana ana indi muhadhara. Sasa unabudi itabidi uende kuswala swala mpaka saa 7 pale kamili ndio kumepungua, ndio mimi naswali labda peke yangu, saa nyingine tuweza tukawa tuko watu wawili. Swali langu ni hilo. Na swali la pili pia ni kuhusu ile swala tu. Yaani mtu kuswali nyumbani kwa time yake, mfano kwa time yake. Kuna watu wana ugonjwa wamezoea kuswali nyumbani. Sio ugonjwa ati maguu wala nini waumwa, lakini waswali tu nyumbani tu. Adhani kiadhiniwa yaende msikitini, akaswali nyumbani, huyo bwana pia na dhambi.
Ameuliza ni maswali ambayo ni muhimu na yanatukabili. La kwanza kuhusiana na kazi ambayo ndugu yetu anafanya, au inawezekana baadhi yetu, kazi ya udereva, ni kwamba muda wa swala ndio mwanafunzi au wanafunzi wanasema ya kwamba tunataka utuchukue tupeleke darasani, tuna muhadhara. Kwa hiyo dereva akienda kuswali, huyu mwanafunzi atachelewa na muhadhara. Katika swala, wale ambao ni wafanyakazi, kazi unayoifanya ikiwa inakuruhusu muda wa swala umefika kwenda kuswalia msikitini, nenda ukaswali jamaa. Hii ni hatua ya kwanza. Ikiwa kazi inayokuruhusu kazi unayoifanya haikupi nafasi ya kuswali, yani ya kuswali ni haia, hiyo kazi kuwa nayo baina ya mashariki na magharibi, acha. Kuna wengine nakwambia siwezi nikaacha, sasa nikiacha na family na nini? Kazi ambayo ni sababu ya kutomwabudu Allah moja kwa moja, hiyo kazi acha, haina kheri na wewe. Hata kama utaona unapata mshahara kila mwezi, lakini mshahara hauna baraka ndani yake. Utapata, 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 unapiga kona kwenye ishara, unakutana na trela inakugonga, unakufa, kichwa kule, mguu kule. Kama kisa mmoja anaelezea ilivyotokea, wallahi ni msiba wa kina mama walimu wa kike, dereva mwanamume, basi la walimu wa kike, mwanamke mmoja nyuma anamwambia dereva ya kwamba weka mziki. Mmoja katika walimu anamwambia mama fulani, muogope Allah, mimi sitaki mziki. Wanawake nyuma anasema sisi wote huku nyuma tunataka mziki. Wanawake wengi wanataka mziki, mmoja tu. Tena wanamshambulia, wewe mmoja tu ndio hutaki mziki, haiwezekani. Dereva akaweka mziki. Mziki tena, unajua mziki ngoma, yani wanawake wakaanza kucheza, walimu. Wallahi, angalia maajabu ya Allah ndugu zangu katika imani. Wanakwenda kabla hujafika madrasa, wallahi panatokea ajali. Anaihadithia kisa baada ya kupigiwa simu, amefika katika tukio. Wallahi wanahadithia kwamba wanawake wale walimu walikuwa wanacheza ndani ya basi, unakuta kichwa kipo kule, paja lipo kule, ziwa lipo huku. Umepata husnul khatima au suul khatima. Wallahi ni msiba. Hata vile vile Muislamu uko na gari, achana na mambo ya taarabu. Unaendesha gari unatikisa kichwa tu. Mama fulani kama wakina Dija Kopa, wakina nani, taarabu Mombasa, Tanga, Dar es Salaam, miji ya mambo ya pani ni mtihani. Weka Qur'ani upate haditha, Qur'ani wewe inalia au kuna mawaidha uko unasikiliza, wallahi ni kheri. Kwa hiyo ndugu yetu, ikiwa kazi unayoifanya labda mfano mpo wawili madereva, halafu ule muda wa swala ya jamaa Labda mfano swala ya dhuhuri labda ni saa 6, labda na robo na dakika 20. Nyinyi mtakuwa mnawapeleka wanafunzi, haiwezekani kwenda kuswali msikitini jamaa ya kwanza. Nyinyi kisheria mnaruhusiwa kuwapeleka wanafunzi. Wapeleka wanafunzi, mkishawabwaga nyinyi wawili mnaruhusiwa kuswali jamaa, lakini muda usipiti wa swala. Umeeleweka Sheikh? Kwa sababu swala kuna nyakati mbili, kuna wakati wa kwanza na kuna wakati wa mwisho. Kwa hiyo wakati wa mwanzo haukuwahi swala, unaiswali katika wakati wa mwisho, na hiyo inakuwa ni dharura za kisheria, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kutokana na hiyo kazi. Swali la pili kwa kweli ni mtihani na ni maradhi. Baadhi ya Waislamu hawana udhuru wa kisheria kutokwenda msikitini, lakini anaswalia nyumbani kwake. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitendo cha Muislamu ambaye ni mzima kuswalia nyumbani walikuwa wanakihesabu ni miongoni mwa vitendo vya wanafiki, na inajulikana innal munafiqina fi darki asfali minan nari. Kwa sifa ya unafiki ni miongoni mwa sifa ya watu wa motoni. Kwa Muislamu, kwa nini wajipa sifa ya watu wa motoni? Tena unamkuta Muislamu adhab yena, yani angalia Saudia, yani misikiti haipo mbali, mtu hana udhuru, yani haiwezekani ukaufuata msikiti dakika 30 kwa mguu, dakika 5, dakika 10 umefika msikitini. Nenda ukasalie msikitini. Wanaeleza wanachuoni kwamba kauli iliyokuwa sahihi, mtu ambaye hana udhuru wa kisheria akiswalia nyumbani swala yake inakubaliwa, lakini anapata madhambi. Sasa jiweke katika mzani Muislamu, kwa nini upate madhambi na nale yakuwa kuna thawabu hapa? Kwa hiyo jitahidi Muislamu. Na vile vile hata kama mfano Muislamu amelala, mfano la asiri imepita, watu wameshashuka msikitini, wewe unaruhusiwa kusali nyumbani. Ikiwa mke wako yupo katika tohara, mwambie atawadhe mswali naye. Mkiswali naye unahesabika umesali jamaa. Mwambie mke au mtoto. Mushkili itakuwa kwa wale ambao hawana wake. Hapa ndio unapata umuhimu wa kuoa. Wallahu a'lam.
Swali. Kuna swali lingine jamaa?
Asalamu alaykum. Jamaa, tujitahidi tuulize maswali. Kwa shekhe tuko naye leo, huenda ni siku ya mwisho, wallahu alam. Sasa tutumie chance, yani tutumie nafasi tuulize maswali tufaidike, ama sio? Isiwe akishaenda zake ndo mtu unakuwa watakuuliza maswali na wakati ule atakuwa hayuko. Kwa hivyo tutumie wakati tuulize maswali.
Sheikh, katika harik isba katika swala, katika tahiyat ya kwanza hiyo. Ya pili, samia Allahu liman hamida, umesema last week kwamba kuinua mikono. Kuna wengine wanaregesha mkono mahali pake na kuna mwingine wanaweka hapo. Nini hukumu ya hii na nini?
Tumesikia swali la ndugu yetu Mahdi, masala ya kutikisa kidole ndani ya swala, ima katika tahiyatu ya kwanza au tahiyatu ya mwisho. Ni kwamba ukiangalia katika vitabu kuna maneno marefu ya wanachuoni, lakini kwa ufupi ni kwamba Muislamu akiswali akinyoosha kidole kuanzia mwanzo hadi mwisho wa swala yake bila kukitikisa, swala yake ni sahihi. Na huyu ambaye hakutikisa kidole atakuwa ametumia hadithi ambayo kipokea Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu. Anasema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali, alipofika katika tahiyatu Akanyoosha kidole chake, walam yuharriku, hawakukitikisa. Kwa hiyo wale ambao hawatikisi kidole ni sahihi. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kuna wale ambao wanatikisa kidole. Wale ambao wanatikisa kidole wanatumia hadithi ya Wail ibn Hujr radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba nilimchunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kumchunguza kuanzia swala yake mwanzo hadi mwisho. Nikamuona alipofika katika tahiyatu akanyoosha kidole, faharakaha, akakitikisa. Kwa hiyo wale ambao wanatikisa kidole wanapatia. Kwa hiyo kwa ufupi, njia zote mbili ni sunna. Umeeleweka Sheikh? Sasa inakuja namna ya kutikisa kidole. Kuna baadhi ya watu ni hivi, kuna wengine akipeleka mashariki magharibi, kuna mwingine anakizungusha hivi. Huyu ambaye anafanya hivi kidole ndani ya sala, huyu anakosea. Huyu ambaye anafanya hivi ndani ya sala anakosea. Huyu ambaye anazungusha anakosea. Kuna shekhe katika nchi ya Misri, Aba Ishaq Al-Huwaini hafidhahullah, ni mmoja katika wanachuoni bingwa wa masala ya hadithi. Shekhe Aba Ishaq Al-Huwaini siku moja alienda kumtembelea Sheikh Al-Albani rahimahullah. Aba Ishaqa, Sheikh Al-Albani anafahamika manzila yake katika Uislamu. Katika hadithi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi sahihi, kila baada ya miaka 100 Allah subhanahu wa ta'ala anamleta mtu katika Uislamu, anakuja kujadidi dini. Na hii miaka 100 tulionayo aliyoletwa na Allah kwa kauli sahihi ya wanachuoni ni huyo Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, ambaye alikuwa ni mzungu Albania. Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini akawa anaswali karibu na Sheikh Al-Albani, aangalie namna anavyoswali. Abu Ishaq Al-Huwaini akawa anatikisa kidole. Baada ya swala, Sheikh Al-Albani akamwambia Abu Ishaq, wote ni wanachuoni, lakini Sheikh Albani yuko juu. Akamwambia mwenzake, ndugu yangu, una dalili ya kutikisa kidole hivi ndani ya swala? Aba Ishaq akamwambia Sheikh Al-Albani ya kwamba nilisoma shekhe katika kitabu chako cha Sifatu Salati Nabii, nikaona hadithi ya Wail ibn Hujr kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatikisa kidole. Sheikh Al-Albani rahimahullah akamwambia Aba Ishaq Al-Huwaini hafidhahullah ya kwamba ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatikisa kidole, lakini sio hivi. Ikabidi Sheikh Al-Albani rahimahullah amuelekeze Aba Ishaq Al-Huwaini namna ya kutikisa kidole ndani ya swala. Akamwambia kidole kinanyooshwa. Baada ya kunyooshwa, hebu Islam tunyooshe vidole hivi tuone. Sasa baada ya kunyoosha, usifanye hivi. Ukifanya hivi katika lugha ya Kiarabu hii inaitwa al-khafdhu war-rafu, yani kupandisha na kushusha, sio kutikisa. Akasema kutikisa, baada ya kunyoosha kidole unakitikisa, kutetemesha, ndio tahrik, yuharikwa. Kama unaona mtoto wao wale degedege vile. Imeeleweka Uislamu? Na kama tulivyoweza kukumbushana masala ya sala ni kwamba unapokuwa katika tahiyatu, kiganja chako hiki ima utakiweka katika goti au utakiweka katika paja. Sasa namna ya kunyoosha kidole ndani ya swala kuna namna tatu. Namna ya kwanza, Islam tunyooshe hivi mikono. Sasa tunaanza namna ya kwanza ya kunyoosha kidole ndani ya sala. Unakunja kidole kidogo, na kidole cha pili unakunja, kidole cha tatu unakunja, vimebaki vidole viwili. Hiki kidole gumba hiki unakiweka chini ya kidole shahada, sio hivi viwili unafanya hivi, unakiweka chini yake. Imeeleweka? Hii ni aina ya kwanza ya kunyoosha kidole ndani ya sala. Aina ya pili, tunakunja cha kwanza, Tunakunja cha pili. Hiki kidole kati hiki tunakikutanisha na hiki. Sheikh Ali Babawi, kidole kati unakutanisha na kidole gumba. Imeeleweka? Na aina ya tatu unakunja kidole cha kwanza, unakunja kidole cha pili, unakunja kidole cha tatu na kidole gumba unakunja. Kinabaki kidole shahada tu. Kwa hizi ni namna tatu ambazo zimepokelewa za kunyosha kidole. Kwa wale ambao wana, ndio baadhi ya watu ukisali mbele yake, wengine mwingine akitikisa hivyo unaona mwingine ana mgongo hivi, acha kuleta mchezo. Kwa kweli hata wakati mwingine Afrika unakuta mtu ambao unaona kwamba labda amependa dini sana, yani anatikisa mpaka na mkono vile mwingine kwa hasira. Inakuwa haifai, yani ni nakitetemesha hapa hapa tu. Kwa nafikiri swala ambalo ameuliza ndugu yetu Madi limeeleweka. Na swali la tatu, masala ya kurejesha mikono, sami Allahu liman hamida, ni masala ambayo kuna vitu katika dini ni tofauti ya ufahamu. Ikiwa ni tofauti ya ufahamu, ni kwamba panakuwa hakuna mulawama, yani hakuna kulaumiana. Atakayefanya hivi alhamdulillah, yule atakayefanya hivi alhamdulillah. Kwa maana Waislamu tumefunga swala, umeenda katika rukuu, Allahu akbar, umeinuka, sami Allahu liman hamida. Ukiinuka sami Allahu liman hamida, hadithi ya Sa'd ibn Sa'id al-Humaidi radhiyallahu anhu kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika hadithi ya Abu Huraira, yani baada ya mmoja wenu kusema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, kila mmoja arejeshe viungo vyake vilipokuwa. Ndio linakuja swali hapo. Umeinuka sami Allahu liman hamida, kila kiungo kirejee sehemu yake. Mikono sehemu yake wapi? Sehemu ya mikono. Na kwa ndio mikono inakaa hapa kifuani. Tofauti ya kwenye hadithi, na hapa ndio panakuwa na tofauti wanachuoni. Laiti Mtume sallallahu alaihi wasallama angelisema kwamba mtu arejeshe mikono yake namna alivyokuwa kabla ya kurukuu, ingelikuwa unarejesha hapo, pangelikuwa hakuna tofauti. Lakini hadithi ilikuja kila mtu arejeshe mikono, kila mtu aweke viungo vyake sehemu yake. Akasema viungo sehemu yake. Kwa hiyo unakuta Sheikh, mfano Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema ya kwamba mikono sehemu yake ni hapa chini huku. Wengine mfano Sheikh Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz na wanachuoni Sheikh Al-Fauzani hafidhahumullah wakasema kwamba hapana, unarejesha kifuani kwa kuchukua mafuhumu ya hadithi. Kwa hiyo ni masala ambayo yana tofauti ya ufahamu wa wanachuoni. Kwa yule ambaye akiinuka sami Allahu liman hamida, yeye akisema mikono mahala pake ni chini huku, hamna matatizo. Yule ambaye akirejesha hapa kifuani, hamna matatizo. Lakini kwa upande wangu mimi nimeridhishwa na rai za wale ambao wamesema kwamba ukiinuka sami Allah liman hamida rabbana walakal hamdu, mikono unaiachia chini, kwa sababu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi sahihi, hadithi ya Sa'd ibn Sa'id al-Humaidi, nahnu ma'shara al-anbiya, sisi manabii tumeamrishwa na Allah tunapokuwa tumesimama katika swala tufunge mikono. Kwa hiyo unapokuwa umefunga swala, Allahu Akbar, wewe upo katika qiyam, umesimama, yatakiwa unafunga mikono. Sasa ukitoka sami Allahu liman hamida, kisheria hiki sio qiyam, Hii inaitwa i'tidal. Ikiwa kama ni i'tidal sio qiyam, yatakiwa mikono uweke chini. Hadithi inasema sisi maashara al-anbiya tumeamrishwa tufunge mikono tunapokuwa qiyam, tumesimama katika swala. Kwa hiyo mimi unaona kama nimesimama, kusimama kilugha, lakini kisheria hakiitwi kisimamo hiki, kinaitwa al-i'tidal. Baada ya kutoka katika rukuu sio qiyam, baada ya kutoka katika rukuu ni i'tidal. Kwa katika hoja ambazo wale wamesema kwamba yatakiwa uweke chini huku, wakatumia hoja kama hizi. Ala kulli hal, ni kwamba Muislamu shekhe wako akikufundisha kwamba rejesha kifuani, alhamdulillah. Huyu akisema rejesha chini, alhamdulillah. Ni mambo ambayo yaweze yakawa ni sababu ya watu kugombana misikitini au mambo ya kutikisa vidole. Wallahi unakuta kuna mmoja Muislamu namfahamu alisali msikiti mmoja akatikisa kidole, watu wakamnyanyua. Alichelewa, alikuwa anasali sala ya magharibi, katika tahiyatu ya kwanza akatikisa kidole, wakawa wanamwangalia, wakamsubiri katika rakaa ya mwisho ya tatu. Alipokuwa tu anaanza tu wakamnyanyua, akamwambia kamalizie nje. Msiba wallahi. Allah tu.
Swali ya mwisho, timing. Wacha Sheikh Azo atoe.
Na nasema kuhusu kutawadha, kuna watu wengine watawadha kama kawaida, kuingia msikitini watawadha, na kuna wengine watu waenda haja wakatawadha kule kule chooni. Sasa ipi inaweza kuswi kule kule chooni au la? Jengine hilo hilo la kutawadha, ikiwa waoga uko chooni, waoga uko uchi utakuwa uko sio? Ulipomaliza tu katia nia ukatawadha ukiwa uko uchi, inakubalika au la?
Ndugu yetu ameuliza swali ambalo ni zuri la kutawadha. Ni kwamba Muislamu muda wa sala umefika, unaruhusiwa kwenda kwenye bomba ukatawadha, haina shida. Au Muislamu ameweza kwenda uani, umeenda chooni, kwa hiyo huko huko chooni baada ya kumaliza kukidhi haja akatawadha. Kitendo cha Muislamu kutawadhia chooni sheria inaruhusu, ni sunna. Ni sunna Muislamu kutawadhia chooni. Umeshaona? Hii nukta ya kwanza. Muislamu ameenda kukidhi haja, umeshaona? Ima haja ndogo haja kubwa, umemaliza alafu katawadhia chooni, yafaa. Umeshaona? Au ndio kama masala ya waliuliza ndugu zetu tulizungumza Dammam, Muislamu kukojoa hali ya kuwa umesimama mwanamume ni sunna. Baadhi ya watu wakasema sisi tunajua kwamba haifai. Ni sunna. Naam. Haifai. Ni sunna. Kuna baadhi ya sunna ambazo yani zimesahaulika. Ni sunna Muislamu mwanamume kukojoa hali ya kuwa amesimama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakojoa amesimama. Wakati mwingine anakojoa hali ya kuwa amekaa chini. Kwa njia mbili zote ni sunna. Lakini wale ambao wanataka kukojoa hali ya kuwa amesimama wajitahidi cheche zile. Hili ndio la msingi. Cheche zikikurukia ni madhara. Lakini kitendo kama kitendo cha kukojoa mtu amesimama, sheria inaruhusu. Lakini cheche zile jitahidi zisikurukie katika mwili au katika nguo. Kwa hiyo masala ya Muislamu ameoga. Sasa baada ya kumaliza kuoga, angali uchi, hajavaa nguo, akitawadha hali yako yupo uchi, udhu wake vipi? Ni kwamba sheria inaruhusu, ni sunna. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kuoga anatawadhia huko bafuni. Na wakaeleza wanachuoni hata wale wakati wa kuoga janaba, kuna ile namna ya kuoga janaba, mtu unaanza kutawadha, unatawadha, baada ya kumaliza kutawadha ndio unaoga. Sasa ukianza kutawadha alafu ukaoga ukatoka chooni, muda wa sala ukafika, ukienda kutawadha umefanya bid'a. Yaani unatawadha mara mbili. Ule ule udhu wa kwanza ni unafahamu. Muislamu unaenda kuoga janaba. Kuna namna ya kuoga janaba, kuna namna mbili. Kuna namna ya kuoga tu, unajimwagia maji baada ya kuweka nia na kujipaka sabuni, kujisafisha, janaba imeondoka. Na kuna namna ya pili, unaoga janaba Kabla ya kuoga unaanza kutawadha. Ukimaliza kutawadha unaoga. Ukimaliza kuoga, ukitoka chooni, muda wa sala ukifika, unaenda msikitini moja kwa moja, hautawadhi tena. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kisha ukioga sitakuwa umeshika sehemu za siri na nini.
Ukioga unajishika sehemu ya si viungo vyako shehe. Hata masikio unayashika. Haina shida. Kiungo chako shehe. Ni mfano Muislamu akiwa na udhu. Hivi upo na udhu. Sasa labda unasikia sehemu ya siri pana kuwasha. Unaingiza mkono unajikuna. Muda wa sala umefika. Hauendi kutawadha, unaenda moja kwa moja kusali. Lakini umekaa sehemu kwenye kona unaanza unajishikashika, jamaa umemwamsha. Hii haifai. Hapa itabidi utawadhe. Lakini kama unajikuna kama kiungo chako hamna mshikili.
Sasa moja. Swali moja acha tumuulize. Moja ya mwisho.
Hii msikitini kuna tahiyat au ile kusema salamu alaykum alafu kwa mikono hivi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaykum. Hii mikono kufanya hivyo sasa.
Kwa kweli
Malizie time.
ndugu yetu ameuliza swali nzuri ambalo hata baadhi yetu tunalifanya wakati wa kutoa salamu, kunyoosha mikono. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haya ni makosa, haifai. Miongoni mwa al-akhtaul musallin, makosa wenye kuswali ni mtu kunyoosha mikono, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Swali la mwisho Sheikh.
Haifai.
Mwisho swali moja tu.
Katika mambo ambayo aliwakataza maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wanafanya hicho kitendo cha kunyoosha mikono. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaona ikabidi awakataze. Kwa hiyo Muislamu, jitahidi usinyooshi mikono wakati wa kutoa salamu. Mikono umeweka kwenye magoti, unatoa salamu kama kawaida.
Malizia Sheikh. Dua. Dua Sheikh.
Nafikiri inatosha.
Imeisha, imebaki robo saa sala. Kwa hiyo tunamalizia hapo. Dua Sheikh.
Kwa tunauliza Afrika kidogo usalama si mzuri. Tuseme alfajiri unataka kutoka kwenda msikitini, sehemu msikiti uko mbali, mitaa miwili mitatu ndio mpaka ufike msikitini, na usalama si mzuri. Je, unaweza kuswali nyumbani au ukitoka ukapigwa panga kule au jiwe au nini ukaibiwa? Je, ikifika hali kama hiyo?
Ni kwamba swali la ndugu yetu ni zuri. Si Afrika tu, sehemu yoyote ile ambayo Muislamu atapokuwa halafu usalama ukawa ni mdogo baina yake na baina ya msikiti, yeye anaruhusiwa kuswalia nyumbani. Kama watu wa nyumbani aliokuwa nao ni Waislamu, wanaswali jamaa pale nyumbani, na kama ni yeye peke yake basi anaswali pale, haina shida.
Jazakallah. Tolea.
Inatosha. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri.
Amin.
Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila shari.
Amin.
Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamee madhambi yetu.
Amin.
Allah tunaomba wasamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki, wale wenye matatizo Allah waondolee matatizo yao, wale wenye shida Allah wakidhie shida zao, wale wenye madeni Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi walipe.
Amin. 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 Amin.
Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe kauli thabiti.
Amin. Amin.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakallah khair.